بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kitabu 48 suala, maswali 48 fi siyami, yanayohusu saumu. Tutaanza kurasa wa 10 kuzungumzia algharad min as-siyami, lengo la saumu. Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, wal-gharad min as-siyami, na lengo la saumu, laisa tarwidh al-badan ala tahammul al-atash, si peke yake kuupa mazoezi ulimi juu ya kuweza kuhimili kushinda na kiu, wa tahammul al-ju'i, na kuhimili njaa, wal mashaqqati, na tabu. Walakin huwa tarwidhu an-nafsi, lakin lengo la saumu huwa tarwidhu an-nafs, ni kuipa mazoezi nafsi, ala tarki al-mahbubi, juu ya kuweza kuacha al-mahbub, kile kinachopendwa, liridha al-mahbubi, kwa kutafuta radhi za anayependwa, kuviacha vinavyopendwa kwa lengo la kutafuta radhi za anayependwa. Muelewe vizuri hapa. Wal mahbubu almatruku, kinachopendwa ambacho ni chenye kuachwa, huwa al-aklu, ni chakula, washurbu, na kinywaji, waljimaa, na jimai. Kwa hiyo anaposema huwa tarwidhu nafsi ala tarki almahbub, kuizoelesha na kuipa mazoezi nafsi juu ya kuweza kuacha kile kinachopendwa, chakula, kinywaji, jimai, na izoelesha nafsi iache vitu hivi. Hadhihi hiya shahawatu nafs, hivi ndivyo vinavyotamaniwa na nafsi, vinavyopendwa na nafsi, mahbub. Ama almahbubu almatlubu ridahu, ama yule anayependwa ambaye zatafutwa radhi zake, fahuwa Allahu azza wa jalla, ni Allah mwenye izza na utukufu. Tarwidhu nafsi ala tarki almahbubi liridha almahbub, kuipa mazoezi nafsi iweze kuacha vile vinavyopendwa kwa kutafuta radhi za anayependwa. Vinavyopendwa vinavyokusudiwa hapa al-aklu washurbu waljimaa, kutafuta radhi za anayependwa huwa Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fala budda an nastahdhira hadhihi an-niyyata annana natruku hadhihi al-mufattirati. Fala budda, hivyo ni lazima, an nastahdhira hadhihi an-niyya, tuweke nia hii. Nia gani? Annana natruku hadhihi al-mufattirati, Kwamba sisi tunaviacha hivi vitu vinavyofunguza chakula, kinywaji, kadhalika na kuiendea matamanio, jimaa. Tunaviacha hivi talaban liridha Allah azza wa jalla, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah. Hili ni lengo la somo, kwamba sio tu tarwidhul badan, kuupa mwili mazoezi juu ya kuweza kuhimili ukali wa kiu na kuhimili ukali wa njaa na matatizo au na tabu. Hapana, bali ni kuizoelesha nafsi na kuipa mazoezi iweze kuacha vile vinavyopendwa kwa ajili ya kutafuta radhi za anayependwa. Kwa tunafunga, tunataka radhi za Allah kwenye somo letu. Ndio maana tumeacha vyakula vyetu vya halali na vinywaji vyetu vya halali na wake zetu wa ndoa za halali. Tunataka nini? Tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hikmatu min fardhi siyami, na hekima ya kufaradhishwa kwa saumu ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu, qad bayyanaha Allah subhanahu wa ta'ala, hikma hiyo ameshaibainisha Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi, katika kauli yake katika suratul Baqara aya 183. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Ahlul ilmi wanasema amewataja na amewaita kwa sifa ya imani kwenye jambo analotaka kuwaambia, ishara ya kwamba hilo jambo ni miongoni mwa yanayokuza na kupatikanisha imani. Kawaita ya ayyuhalladhina amanu kwa jambo analotaka kuwaambia kwamba hilo jambo hilo lililopelekea awaite kwa jina la imani ni jambo la kiimani, kwa maana inaweza ikavurugika imani ya mtu kupitia hilo hilo jambo, kama ambavyo inaweza kukua imani ya mtu kupitia hilo jambo. Dhahiri hapo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu saumu, faradhi ya lazima, fardhu ain, ni faradhi ya kila kichwa, kichwa kilichobeba sifa zake, kichwa cha aliyebaligh, kichwa cha aliye na akili, ambaye si msafiri. So msafiri halazimiki kufunga, japo analazimika aje alipe. Kadhalika mgonjwa si lazima afunge akiwa na maradhi ambayo kwamba yanamtia uzito kwenye somo, na kila mmoja anajua maradhi yake kwamba haya nikifunga nitapata tabu, taumwa, nitazidi kuugua. Mwingine anaona maradhi haya kawaida, maradhi ya kawaida, naweza nikafunga. Kwa kila mmoja anajua hukumu anayo katika nafsi yake. Mmefaradhishiwa saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo imefaradhishwa saumu kwa waliopita kabla yenu, juu ya wale waliotangulia kabla yenu. Nyinyi si wa kwanza kufaradhishiwa saumu. Saumu walifaradhishiwa wote, kila mtume alifunga na wafuasi wao walifunga kadhalika. Kwa hiyo kafunga Musa, kafunga Isa na wengineo alayhi wasallam. Kutaja Allah kwenye aya hii kwamba kama walivyofaradhishiwa Waliopita kabla yenu kuna maana, na katika maana zake ni kutufanya sisi tulihisi jambo la saumu ni jambo jepesi, kwa sababu jambo likiegemezwa kwamba fulani kafanya, mwenzako pia alifanya, utapata nguvu kwamba kumbe ni jambo lawezekana. Hayo wamesema ahlul ilm, faida yake ni hiyo. Lakini kadhalika katika faida zake nyingine ni kuonesha umma huu una sharafu na una cheo na una hadhi, kiasi kwamba na wao kwa sharafu waliokuwa nayo umma huu, naam, kadhalika na wao kadhalika, hata kama ni umma wa mwisho, lakini na wao pia wamewekewa jambo la saumu kwa utukufu wa umma huu. La'allakum tattaquna, kwa ajili ya nyinyi mumche Allah. La'allakum tattaquna Allah, ili mpate kumcha Allah. Hii ni dalili kwamba saumu inapelekea kunako takwa. Takwa ina njia nyingi, miongoni mwa njia za kuiendea takwa ni kufunga. Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, wala'alla huna lit-ta'lili, na herufi hii ya la'alla iliyokuja hapa, la'alla, la'allakum tattaqun, hii la'alla hii kilugha anasema lit-ta'lili, ay liajli an tattaqullaha, yabainisha la'alla sababu. Hii la'alla hapa inabainisha sababu, ay liajli an tattaqullaha, kwa ajili ya nyinyi mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Fatatruku, mkaacha ma harrama Allahu, yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqumu bima aujaba Allah, na mkasimamia yale aliyoyawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa yenyewe ndiyo hiyo, muache yaliyoharamishwa, yaliyo ya haramu, muyafanye na kuyasimamia yaliyo ya wajibu. Na ukiyafanya hayo, hiyo ndiyo takwa. Sababu takwa ni kufanya, kutekeleza taa. Takwa ni kujiepusha na maasi na kuacha ya haramu, kama alivyosema mshairi, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, achana na madhambi. Khalli dhunuba, achana na madhambi, saghiraha wa kabiraha, yale madogo na yale makubwa. Achana na madhambi makubwa na madogo. Kuacha madhambi makubwa na madogo, dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Kwa ucha Mungu ni kuachana na mambo ya haramu. Wasna' kamashin fawqa ardi shauki, fanya kama afanyavyo yule anayetembea kwenye ardhi yenye miba. Anakuelezea maana ucha Mungu ni nini. Fanya kama vile afanyavyo yule anayetembea kwenye ardhi yenye miba. Anatembea kwenye ardhi yenye miba, anatembeaje? Anatembea kwa kawaida, anakimbia na kukaruka? Ananyata. Hapa niweke mguu pako salama, hapa nikiweka mguu nitachomwa, hapa kadha. Manake hapo ndo anaangalia kwenye dunia yake anayoishi, vipi aishi, lipi alifanye, lipi asilifanye, ana tahadhari. La tahqiranna saghiratan, usidharau dogo lolote lile ukalifanya kwa sababu ya udogo wake. Kitu hichi tu, kitu hiki tu. Innal jibala min alhasa, hakika jabali, mlima mkubwa umetokamana na kijichangarawe kilichodharauliwa, kikakua kikakua, likawa kubwa, likawa halivunjiki tena ila kwa nguvu za juu kabisa.
Takwa kaizungumzia hivyo mshairi, kuacha madhambi, kuangalia jinsi gani utaishi, lipi ulifanye, lipi usilifanye, lipi utahadhari. Hiyo ndio takwa. Wa fi sahihi an an-nabii sallallahu alayhi wasallama, na imekuja katika sahihi ya Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba anasema, man lam yada' qawla zuri, yeyote asiyeacha kuzungumza uongo. Man lam yada' qawla zuri, yeyote yule ambaye hatoacha kuzungumza uongo. Hadithi ya Abu Huraira. Wala amala bihi, na kuufanyia kazi uongo, kwa maana akafanyia kazi batil. Wal jahl, na ambaye hatoacha kufanya maasiya. Jahal hapo ni maasiya, akashindwa kuacha maasiya yake, akawa amevaa haya maasi. Atakayefanya hayo, falaisa lillahi haja, Allah hana haja naye huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Allah hamtaki mtu huyo aache kula, bora ale. Allah hamtaki mtu huyo aache kunywa, bora anywe, kuliko kuingia kwenye saumu ambayo itakuwa na mambo haya. Hili lote la tilia nguvu suala la kuiadhimisha saumu, na kwamba madhambi unayoyafanya wakati wa saumu ni mabaya mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhambi hayo hupelekea kuwa ni sababu ya kupungua kwa ujira wako, kupunguza ujira wa saumu. Kwa sababu ahlul ilmi, jumhuri ya wanawazuoni wanaonelea linalobatilisha saumu ni mambo matatu: al-aklu, kula, washurbu, na kunywa, waljimaa, na kujamia. Haya mengine haya yanapunguza malipo ya saumu, yanaharibu saumu, kwa maana yanafisidi saumu, yanapunguza yale malipo. Lakini yanayobatilisha jumla saumu kwamba ni batil matatu, kwa kauli ya jumhuri ya wanawazuoni, jopo la waliokuwa wengi miongoni mwao. Dhahiri ay maana yake anna Allah la yuridu an nadaa at-ta'ama wash-sharaba, ni kwamba Allah hataki sisi tuache chakula na tuache vinywaji. Inama yuridu minna an nadaa qawla zuri, anachotaka kutoka kwetu tuache kusema uongo, wal amala bih, na kufanyia kazi uongo, wal jahl, na ujinga, maana maasiya. Walihadha, na kwa ajili ya hili basi, yundabu lisaimi, anashauriwa mfungaji na anaitwa mfungaji, analinganiwa mfungaji, idha sabbahu ahadun, ikitokea kuna yeyote amemtusi, wa huwa saim, ilhali amefunga, au qatalahu, au akaminyana naye, amenyana naye, ataka kupigana naye, faliyaqul, bas aseme mfungaji kumwambia mtu huyo, inni saimun, hakika mimi ni mfungaji, nimefunga. Wala yaruddu alayhi, wala asimjibu, asimrudishie. Liannahu law radda alayhi, kwa sababu lau kama atamrudishia, matusi yake, la radda alayhi al-awwalu, bila shaka angelimrudishia tena yule wa mwanzo, kwa maana angemtukana tena. Amekutusi na wewe unamtusi, ukimtusi atakutusi tena. La radda alayhi al-awwal, atamjibu tena yule wa mwanzo. Akimjibu kwa mara ya pili, thumma radda alayhi thani, na huyu naye atamjibu tena kwa mara ya pili. Fayaruddu al-awwal, akimrudi kwa mara ya pili, na yule wa mwanzo atamtukana tena kwa mara ya tatu. Thumma hakadha, kisha jambo litaendelea kuwa katika mazingira haya. Yakunu siyamu kulluhu sabban wa muqatalatan, funga yote itageuka ni kutukanana na kuminyana na kupigana, itakuwa imeondoka ile mantiki yake. Wa idha qala inni saim, na akimwambia yule anayemtaka kwa ubaya inni saim, kwamba mimi nimefunga, a'lam au a'lama alladhi sabbahu, atakuwa amemjulisha yule anayemtusi, au qatalahu, au aliyetaka kumenyana naye, biannahu laysa ajiza, kwamba yeye si mwenye kushindwa, an muqabalatihi, kutokamana na kumlipizia. Walakin alladhi mana'ahu min dhalika as-sawm, lakini lile ambalo limemzuilia yeye asifanye hivyo ni saumu, ni ile funga yake. Wa hinaidhin, na wakati huo sasa, yakufu al-awwal, atajizuia yule wa mwanzo, wa yakhjalu, na atajihisi haya, ataona aibu. Ni mtu anakujia matusi kadha kadha, anamwambia afwan, mimi nimefunga, basi atajizuia, itamrudi akili yake. Wala yastamiru fi sabbi wal muqatala, na wala hatoendelea katika kutusi na kuminyana. Haya maelezo yametokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikifika siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth, asizungumze maneno machafu, yaumaidhin, siku hiyo, wala yaskhab, wala asipige makelele. Kwa mfungaji si mtu wa kupiga makelele, mithili ya makelele ya watu wa masokoni. Fa in sabahu ahad, kama ikitokea ametusiwa huyu mfungaji na mtu yoyote, au qatalahu, au amemenyana naye, faliyaqul, basi na aseme mfungaji, inni mru'un saim, mimi ni mtu niliyefunga. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari, na faida yake ni kama hiyo ambayo ameitaja al-Allama al-Uthaymeen, kana kwamba amemjulisha yule anayemtukana kwamba mimi sio kwamba nashindwa kujibu au sikujibu kwa kushindwa kwangu, hapana, ninao uwezo wa kukurudishia kabisa matusi yako, lakini mimi ni mtu nimefunga, hivyo ninaiheshimu funga yangu na najitahidi kuchunga ukamilifu wake, ibaki katika hali ya ukamilifu hii funga yangu. Nachunga amri ya Allah na amri ya mtumewe sallallahu alaihi wasallam, na ninafahamu mimi ya kwamba saumu inanitaka niache kukulipizia, na ninaelewa kwamba saumu inanihimiza kunako subra. Hivyo hili ambalo nalifanya mimi ni bora na liko juu zaidi kihadhi na daraja kuliko hili ambalo unalifanya wewe ewe hasimu. Yani kumwambia inni mru'un saim imebeba maana ya yote haya tuliyotaja. Kwa lazima atapatwa na haya, ataona aibu, atarudi nyuma. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema Sheikh rahimahullah, hadhihi hiya alhikmatu min ijabi siyami, hii ndiyo hikma ya kuwajibishwa kwa saumu. Wa idha kana kadhalika, na ikiwa saumu ipo katika mazingira hayo na hikma yake ni hiyo, fayambaghi lana, basi inatakikana kwetu sisi fi saumi, katika funga, kipindi cha kufunga kwetu, an nahrisa ala fi'li ta'ati, tupupie katika hali ya kufanya mambo ya taa, min adh-dhikri, kama vile kufanya adhkari, tulete dhikri, unakaa unaleta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, au subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, au la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, na nyinginezo katika al-adhkar. Wa qira'ati al-Qur'ani, na tupupie kadhalika katika kuisoma Qur'ani, na tushindane katika kusoma Qur'ani. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hayo mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Huyu kasoma juzu moja, mimi sikubali, nitampita au nitamfikia, mimi sikubali kushindwa na huyu. Kasoma juzu moja na wewe, au hata sikubali nimekwenda sawa sawa na huyu, juzu moja mimi nitapiga mbili, mimi nitazileta mbili juzu hizo, sikubali. Munafasa, mashindano. Anasema wasalati, na tukupie katika mazingira ya kuswali, swali swala za faradhi, tukipata na zile za sunna ni aula. Wasadaqati, kadhalika tukupie katika mwezi huu wa kipindi hiki cha saumu kutoa sadaka. Sadaka chochote kile, kuna kikubwa ukapeleka jungu la uji msikitini watu wakanywa, sadaka hiyo. Wako watu wanafanya hivyo. Mtu ikifika Ramadhani anamwambia imamu, bwana imamu, nafasi yangu ya kuleta uji iko pale pale, msipokee oda ya mwingine. Iko misikiti tunafahamu kuna watu tangu zama hizo, tangu zama hizo. Kuna mama mmoja mtu mzima hata kutembea hawezi sasa hivi, ila kila Ramadhani ikifika msikitini anapeleka uji wa lishe. Basi watu kiswali pale, jamani, kuna uji pale, mwingine akapeleka kadha. Sijui Ramadhani mwaka huu, lakini miaka yote hiyo iliyopita Ramadhani, tangu yuko na mumewe, mumewe amefariki, mpaka babake mjane, yuko na watoto wake, mtu mzima nakwambia kutembea hawezi, sehemu fulani sihitaji jina. Sadaka wewe sijua jungu la uji likakupa likawa sababu ya kuingia pepo ya Firdaus. Alafu kwani la gharimu kiasi gani? Lakini ule ucha Mungu wako. Mwingine hana kikubwa, lakini ananua tende zake kilo, kazipeleka msikitini. Jamani, watu wakifungua wapewe hizi sadaka hizi katika mwezi huu. Mtu fulani unamjua, labda mama fulani mjane, hana kazi wala hana bazi, kampelekea iftari. Kuna watoto fulani labda mayatima, kusaidia ukapeleka kiroba cha ngano. Mzee fulani ukapelekea labda fungu la muhogo na kipande cha papa. Watu wakithirishe kutoa sadaka kama anavyosema Sheikh. Wal ihsani ila al khalqi, na kuwafanyia ihsani viumbe, kuwafanyia ihsani viumbe wa Allah. Wa basti alwajhi, na kukunjua uso. Huna kikubwa, huna pesa, huna mali, huna chochote, huna muhogo, lakini unao uso, basi ukunjue tu, Uso na bashasha bashasha na wenzako. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, usidharau katika jema lolote, hata kama kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Ni sadaka hiyo. Kule kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu ni sadaka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharhi sadri, na ukunjufu wa vifua, tukawakunjulia ndugu zetu vifua vyetu, vikawa vifua vyetu vipana, vinahimili na vinabeba mazito yote. Una kifua, ana kifua kipana. Wa husni alkhuluq, na tabia njema. Kulli ma nastati'u an nuhadhiba anfusana bi, tuyafanye yote tunayoweza kupitia hayo kuzitengeneza nafsi zetu. An nuhadhiba anfusana bi, kuzitengeneza nafsi zetu kupitia vitu hivyo. Fa innana na'maluhu, sisi basi tufanye vitu hivyo kadiri ya uwezo wetu. Fa idha dhalla almuslimu ala hadhihi alhalati tawala ash-shahri, akiendelea muislamu kubakia na hali hii tawala ash-shahri, mwezi wote, fala budda an yataathara, ni lazima muislamu huyu ataathirika. Walan yakhruja ash-shahru, na wala hautotoka mwezi wa Ramadhani na kumalizika, illa wa huwa qad taghayyara haluhu, isipokuwa utamkuta yeye imebadilika hali yake, ameathirika, amepata athari nzuri kabisa. Walihadha shuria fi akhir ash-shahri, na kwa ajili ya hili ndiyo maana ikawekwa mwishoni mwa mwezi, an yukhrija al-insanu zakata al-fitri, kwamba mtu anatakiwa atoe zakatul fitri mwishoni mwa Ramadhani kabla ya kumalizika kwake, kwa kuanzia siku mbili kabla ya kumalizika anatakiwa atoe huyu mwanadamu zakata al-fitri, zakatul fitr. Lengo la kutoa zakatul fitri mwishoni mwa somo yake ni nini? Takmilan litazkiyati nafs, ni katika hali ya kukamilisha utakaso wa nafsi, takasike ile nafsi yake. Lianna an-nafsa tazku bifi'li at-ta'at, kwa sababu nafsi inatakasika kwa kufanya mambo ya taa, mambo mema, mambo mazuri, wa tarki al-muharramat, na kuacha mambo ya haramu. Watazku aidha, na inatakasika nafsi kadhalika bibadli mali, kwa kutoa mali. Unapotoa mali nafsi yako ina nini? Inatakasika. Ndio maana Allah akasema kwenye Qur'an kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue zaka, akamwambia khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao zaka, tutahiruhum, zitawatakasa, zitawataharisha, watuzakihim biha, na wewe utawatakasa kwa hizo zaka zao pale unapozichukua. Wasalli alaihim, na wasalie, kwa maana waombee dua. Imekuja kwamba kumbe kuchukua zaka kutoka kwa watu lile jambo linawatakasa wale watu. Kwa sadaka, zaka ni utakaso, unajitakasa, unajisafisha, unajifutia futia vikasoro vikasoro vya hapa na pale. Walihadha sumia badhlu lmali zakatan, na kwa ajili ya hili ile jambo la kutoa mali limeitwa ni zaka kwa ajili ya hii. Mpaka hapa tumemaliza fakra ya kwanza ya kitabu hiki. Ni yapi ambayo ni wajibu sisi tuyafanye katika mwezi wa Ramadhani? Sheikh ameonelea Mwezi huu wa Ramadhani, kwanza tukumbuke minasaba iliyopatikana katika mwezi wa Ramadhani, matukio makubwa yenye umuhimu kwenye historia ya Uislamu. Tukapata la kwanza ni nini, Abu Huraira? La kwanza ni nini kwa mpangilio? Kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani ya Allah imeshuka humo. Hili ni tukio kubwa kabisa lililofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Imeshuka Qur'ani yote kutoka kwenye Lauhil Mahfudhi mpaka wapi? Kwenye Baitul Izza. Baitul Izza ipo kwenye mbingu ya dunia, msikiti. Imeshuka jumla. Lakini pia kushuka duniani kidogo kidogo, hilo pia limeanza mwezi wa Ramadhani kama alivyosema Sheikh rahimahullah. Tukio la pili la kihistoria kwenye mwezi wa Ramadhani, Jumaa, kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani vilipiganwa vita vya Badri, vita vitakatifu kwa Waislamu. Vilipiganwa mwaka wangapi? Mwaka wa pili katika mwezi wa Ramadhani kama huu. Hilo ni tukio la pili na ni mnasaba wa pili. Abdul Hafidh, tukio la tatu, Abdul Hafidh ya walad, madha? Sizungumzii vita vya Badr. Mnasaba wa tatu wa Ramadhani, tukio muhimu katika matukio yake. La tatu lilikuwa tukio gani? Abdul Aziz, tukio gani? Kukombolewa na kufunguliwa kwa mji wa Maka. Maka ilikombolewa mwezi wa Ramadhani, watu wakaingia katika dini ya Allah afwaja. Hilo ndio la mwanzo ambalo shekhe ameanza nalo kwenye swali, vipi au ni yapi tunawajibika nayo kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, kukumbuka minasaba kama hiyo mitukufu. Na tunapoikumbuka minasaba kama hii hutuongezea katika maanawiyat, katika zile maanawiyat na kututia nguvu kumshukuru Allah fadhila zake na kwa yale aliyotupa subhanahu wa ta'ala.